Chaos in Nairobi to come and destroy property. Yet you have so much property and that is yours. What do you have against these poor people and the little they have? I know you demean us, you think we are nothing, but it's okay. But please, Uhuru Kenyatta, nakuomba, within the few remaining hours, look for your brother, tell him to stop that nonsense of getting people to Nairobi to come and destroy property, because it's immoral, it's unacceptable, it's ungodly, and it cannot be accepted in a normal society. Si tumemwambia yeye na tunamuomba kwa heshima na hatuna maneno na yeye, na akifanya namna hiyo itakuwa mzuri. Kwa hivyo mimi ningetaka nishukuru sana, na hapa Nandi mimi damu yangu na yenu inakaribiana, na kwa hivyo mnajua kazi yangu, huyu kijana yenu, kazi yangu ni kuulinda yeye. Niko hapo, niko hapo. Yule anapangia huyu Rais William Ruto ajipange kuonana na mimi, kwa sababu hiyo kazi yangu, na hiyo kazi mnajua nitaweza, si nitaweza? Najua hii mzee anajaribu kuforce handshake. Alienda akashindwa na Moi 1997, akapiga kelele, akauza uoga nini, Moi akamuita cooperation, akaingia akaharibu. Jogoo ikameza tractor ikazama. Akarudi hapo 2007 akalete fujo nini nini, akaita watu, akaingia kwa handshake, kwa nusu mkate, akaharibu, akalia mambo ya choo, mambo ya mkeka, mambo ya nini, akaharibu serikali ya Mwai Kibaki. Amekuja hapa tumemshinda 2017, ametafuta ile mzee ya Cerelac, ameuzia uoga. Na hii watoto ya Cerelac wanatishwa tu kidogo, wanashtuka. Sasa ameingia kwa serikali yetu, ameharibu. Sasa anataka kuforce handshake. Nyinyi mnataka handshake? Na mimi nimepanga, unajua yeye ni mtu ya kutumia njia ya kando kando. Pale Ikulu nimeweka mitego kila pahali, akionekana ananaswa. Kwa sababu sasa tukimkubalia ataharibu. Na huyu mzee akipitia njia ya kando akuje aingie kwa handshake aharibu serikali yetu, mtu ya kuulizwa ni mimi. Kwa hivyo mimi nitahakikisha. Kwa hivyo rais, kama unaweza kuwa na mipango kama hiyo, utakuwa tayari kupambana na mimi. Siwezi kubali. Hatuwezi kubali kwa sababu atatuharibia. Kwa hayo mengi nauliza msimame kwa heshima kubwa, tumkaribishe mtoto wetu wa nyumbani, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Makofi.